Wawili wakaunda serikali.
Ndio.
Ni hiyo njia unasema Mheshimiwa Eugene, na wewe umechukua hiyo njia.
Ndio. Si nasema hiyo alikuja direct na ikafaulu. Hii maneno ya direct hapo ndio maneno iko. Hakuna haja wewe uko na watu milioni 5 unaenda kupitia kwa mtu mwingine ndio ufike kwa meza, si ukuje direct. Sasa nyinyi watu ya Mulembe, mimi nataka ni shida ni nyinyi kwa sababu mnagawana.
So hii meza iko wapi?
Mnagawa, wengine naenda huko, wengine naenda huko. Nyinyi muungane kama jamii. Na sisi zamani tulikuwa tunatumika vibaya kugawanywa. Hata nyinyi mnagawanywa. Na mkigawanywa mtakuwa watu ya kutumika kila siku. Mtakuwa watumwa. Sisi pale 1992 Moi alitugawanya na ujanja tu. Watu wengine wakaenda kwa Kibaki, wengine wakaenda kwa Matiba, tukapoteza. Unasikia? Siku tulierevuka kutoka tu bado toka kwa serikali, kwa sababu sisi tunapigaga kura moja, kikapu moja, Wameru, Waembu na Wakikuyu. Nyinyi mko pale, Wabukusu naenda pande hii, Malagori naenda pande hii, Waidao, Waisugha, Marama, Banyala, Basoso wanaenda pande hii, Kabras naenda pande hii. Hapo ndio shida yenu iko kama jamii, na lazima mketi chini mjipange nyinyi wenyewe bila kupangwa na mtu mwingine, na msiongee na mtu saa hii mpaka mjipange kwanza. Muunganishe Western yote, muongee sauti moja. Na ndio naona huyu Natembeya anapigwa because hiyo lugha anaongea watu hawataki, because wanajua Western ikiungana iongee sauti moja itakuwa na umaarufu kubwa sana, ushawishi kisiasa.
Inasemekana Natembeya wewe ndio umetuma yeye. Wewe ndio unasukuma Natembeya.
Mimi natuma yeye, kwani yeye ni mtoto? Natembeya ni kiongozi, amechaguliwa governor, alikuwa PC, huyo ni kiongozi, anajua nini anafanya. Ile mimi Natembeya, ile kitu tunafanana ni kuongea lugha moja, mtu aunganisha watu yao. Mimi rais alinipiga kwa sababu ya kuunganisha watu wetu. Alitaka hatukawanye, agawanye watu ya East na watu ya West, watu ya Murang'a, nikamkataza na nikakataa na nikaunganisha watu wetu, na watu wetu wameshikana kama simiti, kwa sababu rais akitugawanya tutakuwa watumwa wake na atatukalia sana na atatuchenga na atatuumiza vile tunaumia saa hii akitutenganisha. Lakini tukiungana tuko na nguvu sana watu ya mlima, kwa sababu tuko na kura yetu milioni karibu 7. Tutaketi na kusema hapana, tunataka namna hii, nataka namna hii. Huyu Natembeya anapigwa kwa sababu anaongea lugha ile ambayo inafaa kusema watu ya Mulembe tuungane, kabla hata hatujaongea na wengine, kwanza tuungane. Na ndio wanataka kumtoa mpaka kulikuwa na njama ya kumtoa governor pale Trans Nzoia. Na unajua sasa wale wa Bukusu na wale wa mtu wa Mulembe wako pale, wajue Natembeya akitolewa, deputy governor ni mtu ya jamii ya rais, ndio atakuja kuwe governor hapo. So wale watu ya Mulembe wako pale, hata wale Wakikuyu wako pale assembly, niliwaongelesha nikamwambia nyinyi msikuje watu kutumika vibaya, mnakuja kufukuza Natembeya. Natembeya akitoka nani anakalia hiyo kiti? Na Natembeya makosa yake ni kuchanua Waluhya, kuambia nyinyi sisi ni wengi kama jamii, tuungane kwanza. Kwa hivyo mimi message yangu kwa Mulembe Nation, hii maneno ya kusema nyinyi ni Bukusu, nyinyi ni Malagori, nyinyi ni Waidao, nyinyi ni Waisugha, nyinyi ni Basoso, nyinyi ni Marama, nyinyi ni Wakisa, hiyo maneno muachane naye. Muungane nyinyi nyote kama Mulembe. Mkishafikisha kula milioni 5, tafute Riggy G tuketi na wana Kalonzo na Matiang'i na wengine, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu,
Alafu tumpange serikali.
tupangane namna gani? Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Sasa saa hii anapanga maneno yake ya EU, nyinyi mko hapo? Hamko hapo? Juzi amepewa mawaziri ile kiti ya finance wakati ya Azimio ilikuwa ya Oparanya. Saa ile amepata nafasi, hajapatia Oparanya hiyo kiti ya finance, amepatia Mbadi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu. Sasa Oparanya amepata kupitia kwa Raila. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, nataka niongeleshe nyinyi kama mzee.
Mimi nimeona mambo mingi. Siri ya hii Kenya kwa wale wote wanatafuta uongozi ni kuungana na kuongea sauti moja. Mkikubali kugawanywa, watu wengine wako kwa Musalia, wengine wako kwa Wetangula, wengine wako kwa Atwoli, wengine wako kwa Raila, wengine wako wapi, mtapotea. Na unajua tulipokuwa pale kwa hii agreement, huyu kijana anaitwa Cleophas Malala alifukuzwa pia, na alifukuzwa kwa sababu ya hii agreement alikuwa pia anatetea hii Malala. Huyo ni mwanaume, ni kijana lakini ni mwanaume. Kama kuna kiongozi katika Western, mimi niliona nikiwa kwa serikali ambaye anajitolea kupigania Mulembe Nation na kusema watu waungane na wapate haki yao ni Cleophas Malala. Na ni kijana ako na future na ningetaka angaliwe vizuri na watu ya Western. Huyu Eugene Wamalwa nikimsikiza anaongea kama ndugu yake kijana Wamalwa, na ni kiongozi ambaye ako na maono, na nikimsikiza vizuri vile anapangia jamii ya Mulembe, akipata nafasi mtafaulu. Huyu Natembeya hii maneno anaongea ya unity, vile anaongea mambo ya unity ni baraka katika hiyo jamii ya Mulembe, because kiongozi wote anaambia watu waungane. Unity is strength. Na katika siasa ya Kenya, bargaining power, mkienda kugawa serikali na kuipanga, ni uzito wenu kisiasa, na huyo uzito unaletwa na kuungana. Mimi nataka niambie nyinyi leo asubuhi, mtanikumbuka. Msipoungana mtapata tu mabaki.
Mheshimiwa
Wengine wataenda kwa Raila, wengine waende kwa Ruto, wengine waende kwa Eugene, wengine wapotee huko msituni. Mtakuja mpate mawaziri tu, despite the fact that nyinyi ndio the second largest community, lakini kwa hii serikali mko, you are not even number 5 in terms of representation. Na makosa ni yenu tu, mlikosa kujipanga na kuwa united as a people. Ukiangalia hii watu ya Northeastern hawakupigania hii serikali, lakini viti yote ya usalama wamechukua, wanaungana, wana negotiate, wamepewa kila kitu kwa hii serikali more than you. Na nyinyi mlipiga kura, na hakuna kura walipiga. Unaona waziri yako hapo Garissa anapiga kelele kila siku kwa chifu kila mtu, na hata hakuleta kura 2000 kwa William Ruto, lakini mdomo iko juu sana kukashifu wengine na kuambia vile wanatakiwa kukaa. Lakini nyinyi, your vote has been wasted as a region because it's not united. I want to ask the people of Western to make a conscious decision going forward to unite as a people and to forget about sub-clans, to talk as a region. Trans Nzoia, Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma. Speak as one. Come to the national negotiating table with your 5 to 6 billion votes and form government. And with those votes, you can ask for the presidency na mtapewa. You can ask for the deputy presidency na mnapewa. You can ask for anything because you are united. Lakini mkiwa tu ni watu tu ya kutumika, ni watu ya kutumia, ya kupitia kwa broker, mkienda kwa Kenya mtakwama miaka yote. Mtakuwa kazi yenu tu ni kukaa kupigia wengine kura, alafu mnakaa pale mnangojea salamu, msanga lele,
Mheshimiwa Riggy G, kuna siasa,
madhabu,
Mheshimiwa Riggy G, kabla Pakule aulize swali.
lakini hizo ni salamu za kawaida.
Na hiyo musaka.
Mtakuwa tu hiyo ndio kazi yenu.
Haya mambo matatu. Ya kwanza, broad-based government, rais aliona ya kwamba iwe baada ya haya yote kufanyika wamsaidie kufanya kazi. Sijui kama unaunga broad-based government, kazi inaendelea ama haiendelei.
Hakuna kazi, hakuna kazi inaendelea.
Jambo la pili, Mheshimiwa Riggy G, unaunga Kindiki wakati alipewa nafasi hiyo kama naibu wa rais. Jambo la tatu, inasemekana ya kwamba waheshimiwa ama wabunge wote ambao wanapinga serikali, kwa mfano Bungoma, Mheshimiwa Wamboka na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa Kabuchai wa Ford Kenya, wakati aliangusha finance bill, inasemekana ya kwamba wewe unawafadhili, wewe ndio unawasukuma ya kwamba tufanye hiki na hiki, wewe unasimama na wao kupinga serikali. Hayo masuala matatu.
Umeuliza swali ya Broad base, hakuna kitu imebadilika.
Broad-based government.
Na nyinyi mmepata nini watu wa Western kwa hiyo broad based? Oparanya amekuja amebadilisha Ababu. Zero sum game. There's nothing you gained. What did you gain? Changing one person with another. Huyu ni wa Busia, huyu ni wa Kakamega. There is nothing for Mulembe Nation. The person aligain ni Raila kwa sababu alileta watu wangu nao kwa serikali. Nyinyi mlipoteza, you changed one for one. Okay, hiyo mlichezewa. Number two, pale kwa hii serikali rais ndio mwenye kuamua kila kitu. Hata ukileta mawaziri ngapi, it's a waste of time. Yeye mwenye ndio mwenye kuamua, wako tu pale. Na tangu broad based ikuje, hakuna maisha ya Wakenya imebadilika. Gharama ya maisha ingali iko vile ilikuwa. SHA is not working. SHIF is not working. Payslip imefinywa. Ndio tunataka kurescue, kuiokoa payslip. Madeni ya Kenya haijalipwa. Barabara hazijajengwa. Hata juzi hii wa rais amekuja huko, ile barabara hakuna kitu inaendelea. Nothing, what has changed? Unajua tungesema hii broad based ni mzuri kama kuna kitu imebadilika. Lakini as we speak today, watoto ya university wako nyumbani, hawana pesa ya kwenda kulipa. Hospitali haina dawa. So what is again on the broad based government? Hiyo broad based ni watu tu wametafutiwa kazi ndio waunge rais mkono wanyamaze, na wamenyamaza, rais anaendelea, hakuna kitu imebadilika, ni vile ilikuwa. Mimi sitaki niongee mambo ya Kindiki kwa sababu huyo ni mfanyikazi wa rais. Sasa mimi ni kiongozi amechaguliwa, utaongeaje juu ya mfanyikazi? Yeye anafanya vile rais anataka, na hiyo ni uamuzi ya rais. Sasa huyo ni mfanyikazi yake, anamwambia sema hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Mimi sina shida na sina shughuli na yeye, kwa sababu mimi sasa niko kwa mambo yangu, na mambo yangu ni vile hii Kenya tutapanga, tuone vile itakaa. Mimi hakuna mjumbe ninafadhili, lakini mimi naheshimu viongozi wote wako na msimamo. Huyu Karasinga ni kiongozi ako na msimamo, mimi namheshimu. Huyu kijana anaitwa Salasya, Peter Salasya. It's a young man but with brains. Ako na akili mingi sana huyo kijana, anacheka tu namna hiyo, lakini zile point uliona siku rais alikuja pale vile aliongea, anaongea vile wananchi wanataka kusikia, kwa sababu yeye ni mtu ya ground. Mimi namheshimu sana huyu Kwamboka, anatetea watu yake na hakuna makosa amefanya. Unajua, the only thing we have in common with them, mimi pia ni mtetezi ya wananchi na hao viongozi wanatetea wananchi. Mimi hakuna mtu nimefadhili. Mimi huyu Kwamboka sijaongea naye, hata sina simu yake. Salasya, I have not seen him for a long time. Nimemuona juzi hapa tukifungua ofisi ya DAP. Huyu Karasinga, I talked to him wakati ya impeachment, akiniambia anaambiwa ni impeach na watu yake hawataki. So mimi ni kuheshimiana na heshimiana na viongozi ambayo wako na msimamo, because mimi naamini ni mzuri sana kuheshimu raia. Ndio.
Mheshimiwa Riggy G, maswali matatu. Swali la kwanza ni nafasi ya vijana, kwa sababu tumekuona kule Wamunyoro ukiwa na wageni tofauti tofauti wa siasa, marafiki wa siasa. Labda kuna vijana katika huo mrengo ambao utakuwa unazungumza na Wakenya hivi karibuni. Swali la pili, kuna taxes, ushuru ambao unafinya Mkenya wa chini. Labda kama mtakuwa na nafasi ya kuendesha serikali, je, ni ushuru upi huu ambao mtaondolea Mkenya wa chini? Swali la tatu, what are your chances of winning, Your Excellency?
Nilisikia vijana watahusishwa sana. Kwanza ile gari mimi naunda na watu wengine ambaye tutaelewana. Vijana wetu wa Gen Z na millennial watakuwa na nafasi kubwa sana, kwa sababu hao vijana ndio.